Watanzania wengine ambao walipanga kuonyesha hisia zao kutoridhika na kitendo cha ndege ya Tanzania kukamatiwa South Africa. Kesi hiyo ni ya miaka hiyo ya 80. Ndege hiyo haina uhusiano kabisa kwamba labda shirika la ndege Tanzania ndio limefanya matatizo na kwa sababu hiyo ndege ikamatwe. Wamesubiri wakakamatia ndege hiyo South Africa, lakini kwa kosa ambalo alihusiani na masuala ya ndege. Kwa hiyo Watanzania wale waliingia mtaani kutaka kuonyesha hisia zao kwamba kitendo kile wanakilaani, hawakubaliani nacho. Na sisi kama kawaida yetu tulipigiwa simu kwamba kuna watu wanaandamana, lakini inasemekana wanakwenda ubalozi wa South Africa kwa ajili ya kupeleka ujumbe wao huo wakiambatana na mabango. Mara moja baada ya kupata taarifa ile, nilitoa maelekezo kwa kamanda wa polisi wa Ilala, lakini nilimwelekeza pia mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Na walifika pale wakadhibiti ile hali kwa kutoa yale matangazo ya kutoa ilani, ilani, ondokeni, msipoondoka tutatumia nguvu. Wakakimbia. Lakini wakati wanafanya vile waliwaspot au kuwatambua wale waliokuwa wanaonekana ndio waliopanga na kuratibu lile, na mara moja walikamatwa. Walikamatwa watuhumiwa watatu ambao bahati mbaya sana sijaja na majina hapa, lakini waliletwa Central kwa ajili ya mahojiano. Walihojiwa na baada ya kumaliza mahojiano walipata dhamana. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea. Tunaendelea kuwafuatilia wengine ambao walikuwa wameratibu na kusimamia hilo. Pale upelelezi utakapokamilika, jalada litaandaliwa kwenda kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya kuomba alipitie, na kama ataona ushahidi unatosha, basi ataandaa mashtaka kwa ajili ya kupeleka wahusika mahakamani.